Kwanza kabisa nitaka nitoe shukrani kubwa kwa Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kwa maana ndiye aliyewezesha hili swala lirudi tukakusanyika hapa. Mimi ninamfananisha kama Danieli, kwa maana aliliona ili swala uzito wake ulio mkubwa, na akasema hapana, tukae pamoja tuweze kulijadili. Kwa maana NEMC walitunga sheria bila kuonana na watu wa dini, na ile sheria ambayo imekuwepo ndani ya NEMC ndio hiyo imetuleta hapa sasa hivi. Kwa alia watu wa dini sasa, wachungaji, mashehe, maimamu, yani wamekuwa kama wamefumaniwa katikati, bwana kuna kitu hiki. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu alipoliona kwa ndani akasema hapana, NEMC na maridhiano, kaeni tuliangalie kwa undani. Mimi ninachojua jambo moja ya kwamba watawala wote ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Kwa mimi ninamwadresi Waziri Mkuu wetu kama mtumishi wa Mungu, mama yetu Samia ni mtumishi wa Mungu, na wakuu wote wa mikoa ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya nini? Ya mema. Sasa hapa kuna watumishi wa Mungu walioinuliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mema, tuishi kwa ustawi. Alafu kuna wale watumishi wa Mungu sasa ambao wamekaa pamoja kwa ajili ya kuongea na Mungu moja kwa moja safari ya mbinguni. Huu mgongano umekuwa ni mkubwa mno. NEMC walishatengeneza sheria na zinakuja, na hata watu wa afya akija watazielezea kiutaalamu, tutavurugwa hapa. Nebukadreza akiwa ni mfalme wa kwanza wa dunia hii, alikuwa amezungukwa na wenye hekima, amezungukwa na Wakaldayo, Wanajim, watu wenye hekima zote, na waliweza kutunga sheria moja. Ile sheria ilimweka Daniel na wenzake kwenye hali ngumu sana, na mfalme aliisaini ile sheria na ikafanya kazi. Lakini baadaye mfalme Nebukadreza alikuja kugundua sheria hii inamwira, inamtafuta mtu, hii inamtafuta mtu, alafu kisha akaiangalia kwa undani. Ndio maana ninaheshimu sana sana hekima na busara ya Waziri Mkuu aliposema tukae pamoja tujadili. Ninajua kuna mambo mawili matatu hapa, nizungumzie upande wa sisi wa Pentekosta, kwa maana nimesimama hapa kama Mpentekosto nikiwakilisha mitume na manabii wote Tanzania hii, ambayo na wao mengine kuna kero humo ndani, kero lipo, lakini kwa kukaa kwetu huku na kwa hekima ya Waziri Mkuu na kwa maridhiano haya, tutafikia sehemu wale mbu wadogo wadogo tutawaambia jamani, fanyeni moja mbili tatu, nchi yetu iende vema. La mwisho ambayo nataka kusema, swala hili lilishawahi kutokea kipindi cha awamu ya pili ya Mheshimiwa Rais Mwinyi, lakini alikuwa kwa sura hii, lilisumbua sana, lilisumbua sana, lilisumbua sana. Lakini namshukuru Mungu, mzee wetu alikuwa amezungumza neno subra, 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 tuvumiliane, tuvumiliane. Hilo ndio neno kubwa alilosimama nalo. Ninakumbuka mwalimu wangu mimi marehemu Hassan Diria alikuwa ameandika kinoti kimoja akasema, nafsi ya mwanadamu siku zote ina namna mbili. Toka huko nyuma tumeishi kwa utulivu mpaka leo, kulikoni? Hivyo ninaheshimu kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu na jopo lako lote, NEMC wakiwepo na maridhiano, tutafikia mahala pazuri. Ila nitaka kukumbusha sheria hizi zilitungwa bila sisi kuruhusiwa, lakini tukikaa pamoja tutafikia mahala pazuri. Asanteni sana.